Yeah. Twende. Mathayo 6 mstari wa 19 nafikiri mpaka wa 21. Utatuambia kwa nini hazina. Hazina ina faida gani? Ujana ni muda wa kuweka hazina.
Mathayo 6:19, Biblia inasema msijiwekee hazina duniani, nondo na kutu viharibupo, na wevi huvunja na kuiba, bali jiwekeeni hazina mbinguni, kusikoharibika kitu kwa nondo wala kutu, wala wevi hawavunji wala hawaibi.
19.
Kwa kuwa hazina yako ilipo, ndipo utakapokuwapo na moyo wako.
Mwandishi anasema jiwekeeni hazina wapi? Msijiwekee hazina wapi? Duniani, ambapo kuna nondo na kutu na vitu viharibu vinavyoharibu. Sawa jamani? Tujiwekee hazina mbinguni. Bwana asifiwe. Lakini anaenda mbele anasema hivi, pale palipo na hazina ya mtu ndipo na moyo wake utakapofanyaje? Utakapokuwa hazina. Na hauwezi ukaweka hiyo hazina. Sasa chanzo cha hazina inatoka wapi? Tumeona hazina, jiwekee hazina. Tutaweka hazina kutoka wapi? Mithali 4:23. Tunaona tuweke hazina, lakini lazima hazina iwe na sehemu inapotoka. Na kama huna, utaweka nini? Huna shamba la mahindi, huna shamba la mpunga, hauna shamba la utaweka ghalani kitu gani? Mithali 4:23.
Mithali 4:23, Biblia inasema linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemichemi za uzima.
Aha, Mfalme Suleimani anawaambia watu wa kale na hata sisi sasa anatuambia linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana huko ndiko zitokako chemichemi za uzima. Kumbe kule kwenye moyo ndiko kunakoanza kuwa na hazina, na hazina hiyo kule moyoni haipatikani tu, inapatikana kupitia milango mitano. Milango mitano ya fahamu, na ile milango mitano ya fahamu, namba moja ni macho. Macho ni mlango mkuu, ni mlango mkubwa mno. Unafuata mlango mwingine mkubwa ni masikio. Ukitoka masikio tunakuja pua, toka pua tunaenda mdomo, toka mdomo tunaenda kupapasa, yani mikono inayopapasa. Hiyo ni milango mingapi? Mitano. Ni vitu gani hiyo milango inakuletea? Inakuletea vitu gani? Macho yanakuletea nini? Masikio yanakuletea nini? Pua linanusa nini? Midomo inasema nini? Mikono yako inapapasa nini? Hauwezi kuweka ndani ya hazina yako ya moyo vitu ambavyo havijatokana na milango mitano, haiwezekani. Wangapi tumesoma hata darasa la saba? Basi tunanyosha mikono. Nikisema tumesoma, nanyosha mikono. Kama hujasoma unaacha kunyosha mikono. Haya, mliposoma mlitumia nini cha kwanza? Macho na nini? Macho na masikio. Si macho na masikio. Sasa tuende tujiulize, vile ulivyotumia macho na masikio kwa mwalimu kumsikia, unavyo sasa hivi au hauna? Nauliza kwa sauti, unavyo sasa hivi au hauna? Si unaona akili ilivyoingia moyoni. Sasa hivi tutakuuliza kwamba 2 mara 2 ni ngapi? Unanyanyuka tu, si ndio? Nitakwambia haya, tusaidie kwa wasomi wale waliosoma mpaka vyuo vikuu, mpaka form 4 na kwenda mbele. Ukiwaambia 2 kugawa kwa 7, wa darasa la 7 hiyo hesabu hawezi. Hawezi kabisa. Lakini ukimuuliza mtu wa form 4 na kuendelea, 2 kugawa kwa 7, anajua kuna vitu gani anaongeza. Zile hesabu kidogo chuo cha Biblia tumezisoma, zinaitwaje? Kuna namna wanaziita nini? Wasomi zinaitwaje hesabu hizo? Na hapa wasomi wengine wanasahau. Nikienda kwa daftari nitakuta kuna namna wanaziita. Anachukua 2 anaigawa kwa 7. Kuna vitu fulani wanaongeza pale, wanapata majibu. Mtu wa darasa la 7 kushuka chini hawezi. Lakini yote hayo kwa sababu mtu kwanza alienda darasani, akakaa chini ya mwalimu, akakubali.
Na kumsikiliza, si kumsikiliza tu, akawa na uchu. Hebu sema uchu. Maandiko yananiambia katika Biblia kuna kijana mmoja anaitwa Apolo. Apolo. Nani alishasikia habari za Apolo? Apolo ni kijana wa Kiyahudi ambaye alikuwa hajaokoka wala hajajazwa Roho Mtakatifu, lakini alikuwa amesoma habari ya Torati kumhusu nani? Kristo. Torati ilivyotabiri kuzaliwa kwa nani? Kwa Kristo. Kwa Apolo akawa anashindana na Wayahudi, moyo ukimwaka, sema moyo ukimwaka, moyo wake unawaka, anatamani awafahamishe Wayahudi wote kwamba Yesu ndiye nani? Ndiye Kristo, ndiye Bwana. Moyo ukiwaka. Kwa hata darasani, mimi wakati niko chuo cha Biblia Igabiro, moyo wangu ulikuwa unawaka. Mimi nilikuwa situlii, nitasoma kitini, mwalimu akimaliza naenda kukaa darasani. Nilikuwa nakaa darasani peke yangu, wengine wanaenda kwenye taarifa za habari, mimi nasema nimekuja kusoma, na mimi ninapenda taarifa kuliko kitu kingine chochote. Napenda mipira, napenda kujua habari, lakini kwa sababu nilijua nimeenda darasani miaka miwili, sitaiongeza wala sitaipunguza. Nilipofika mimi waliniweka kwenye kiti cha nyuma, na mimi niliwahadithia toka ninaokoka sijakaa kiti cha nyuma. Marufuku, maana ni marufuku kuchelewa. Mimi kanisani mimi sikuwahi kuchelewa. Matokeo yangu ni B, sio C. Fanya vizuri na B kwa pale mimi na, yani maana yake namba moja, hakuna nilipata A. Na B tuligongana gongana wengi tu. Bwana asifiwe. Kwa nini? Niliomba mwalimu nitoke nyuma nisogee. Kwa sababu mimi mwalimu akiwa anafundisha mpaka shingo inauma na kaaga hivi. Sasa kuna wengine huwa wanaangalia kwenye, baada ya kuangalia nani mkanda wetu huu ukitolewa, nakuta nafundisha yuko huko. Mpaka nijiuliza huyu naye alikuwa darasani kweli? Yaani mimi naangalia wakisharusha naangalia, je, kuna mtu kwenda niangalia? Sikilizeni niwaambie. Kwa kujifunza kutumia macho yako, hata kwa kuniangalia ninavyozungumza ni fundisho tayari. Yaani ile mimi na attack, yani natembea, nasema. Yaani ile kusema kwangu ni kukufundisha tayari kwamba unaniona nimejiamini. Unaniona kwenye uso wangu niko sawa sawa. Sasa kuna mwingine anafundisha msio wazinzi, unakuzini ni kubaya. Yaani unamwona kwenye macho yeye mwenyewe ndio mzinzi namba moja, yeye mwenyewe anakataa uzinzi, lakini unamwona hana ujasiri kuusema. Unanielewa vizuri? Kwa hiyo unapokuwa unafundishwa sio iname, kuna hatari kuna unafundishwa na shetani. Yaani huyo huyo mhubiri wako, sijui ni mchungaji, sijui ni nabii, sijui ni mtume, mmulike jicho lako na jicho lako lipime. Je, hiki anachoniambia yeye anakiishi? Na kama akiishi, uwe makini ile roho isikuangukie. Na ndio maana tunasema usikubali kufundishwa fundishwa hovyo kama hujaimarika. Kama umekomaa kama Kagoma, nenda kuhudhuria mafundisho ya aina yoyote, hata ya imani potofu hayatakuweza. Kwa katika habari ya kujifunza tunaona kwamba ni lazima tuangalie mwalimu anayetufundisha, maana ule muonekano wake, ile tembea yake, ile sema sema yake na vitendo anavyofanya navyo vinatufundisha. Kwa hiyo ni lazima tuangalie. Anasema jiwekee hazina mbinguni, lakini hazina mbinguni hutaiweka, ni lazima uwe umeanza kuiweka ndani ya nini? Ndani ya nini? Sijasikia sauti. Ndani ya nini? Ndani ya moyo wako. Na ile ya ndani ya moyo wako ndio itakayokusaidia maisha yako yote ya uzee. Kama hujakusanya kwenye ujana, utasaidiwa na nini uzeeni? Yuko binti mmoja huwa ninamtolea mfano kule kijijini kwetu. Yule binti aliokoka akiwa mdogo na akawa mfanyabiashara, akawa tajiri, wavulana wote wakamwogopa kumwoa. Utaoa tajiri? Mtu tujamaa bwana, tujamaa tu ajabu tu vijana. Ukiwa huna hela tena tunakukataa huna hela. Ukichenga ukapata hela tunakuogopa tena. Sasa mnataka muoe nani nyinyi vijana? Muoe mtu wa namna gani? Na ukishangaa kijana sina Yesu anaanza, nataka nikuoe ila sasa nionjepo, kwani nimekuwa karanga mimi? Mnawauliza Mimi ni msichana bikira, nasubiri kuolewa nikiwa bikira. Usihonge, usiuze utu wako kwa sababu yoyote. Usikubali, na kama ulikosea usikubali kurudia, na kama hujajaribu kataa, bora uzeekee nyumbani. Siku moja niliwaambia hivi, kama kuna msichana aliharibu ubikira wake na kijana fulani, huyo ndiye alitakiwa awe mume wako. Kwingine kote unakoenda wewe ni malaya tu, maana msichana umeisha, wewe ni mwanamke. Ni kwa neema tu. Katika Torati mlitakiwa mpigwe mawe na kijana huyo mfe, maana ni marufuku kufanya umalaya kabla hujaoa mke wako, ni marufuku. Na sasa makanisani yamejaa mamtu ya namna hiyo, yanaimba kwaya, yanasifu, yanaabudu, huku yana mahawara kanisani humo humo makanisani. Majengo ya ibada wamejaa watu ambao hawana akili, hawana nini? Mithali 6:32. Nisitoe andiko akasema labda nimetukana.
Mithali 6:32, Biblia inasema mtu azinie na mwanamke,
Mithali 6:32. Hebu tumia sauti ya kishindo.
mtu azinie na mwanamke hana akili kabisa, afanya jambo litakalomwangamiza nafsi yake.
Mmesikia? Mtu azinie na mwanamke hana akili kabisa, maana anafanya jambo litakaloangamiza nafsi yake. Sasa swali, wenye PhD hawazini? Wenye degree hawazini? Sijui kama nishafundisha jambo hili, ni kama nilivyokudokeza. Nikasema hivi, elimu ni jambo jingine, lakini akili ni kipaji cha mtu anachopata kutoka kwa nani? Kwa Mungu. Kwa akili ni zaidi ya elimu. Siku moja nilimwambia hapa, dokta anazuia watu wasivute sigara kwa sababu sigara ina nini? Inaleta magonjwa, si ndio? Lakini yeye mwenyewe huyo akitoka nje unakuta anavuta nini? Lakini ni msomi na amesoma madhara ya nini ya sigara. Nikasema elimu na akili ni vitu viwili tofauti. Usikubali elimu izidi akili yako. Akili yako ndio ibebe elimu yako. Wangapi mnanielewa vizuri? Kama akili yako haibebi elimu, wewe unakwenda kuwa mvuta bange, unakwenda kuwa malaya, unakwenda kuwa mnywa mataputapu, na ni dokta kabisa, unajua umesomea kwamba sigara ni mbaya, kufanya haya ni mbaya. Elimu ya kwako inabakia inakucheka. Dokta mmoja hapa nilimkuta, sijui watu wa Masato walikuwa wanatuambia kwamba yeye hawezi kufanya operation mpaka alewe. Akilewa ndo anafanya operation vizuri. Hivi kweli si tulikuwa tunaponywa na Mungu tu? Unafanya operation ya jamaa alipo, nipe mkasi hapo, nipe mkasi hapo, wewe sogea, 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 sogea. Mimi nakwambia ni Mungu alikuwa anaingilia tu kutusaidia Kahama. Watu walimsifia, akilewa bwana operation vizuri. Mimi ni dereva, nimeendesha magari zaidi ya miaka 20. Wako madereva wanawabeba, wanampeleka kwenye kiti. Unajua pale kuna siri gani? Kile kiti ukikikalia huwa kina balance mgongo. Sasa kwa sababu wewe ni dereva miaka mingi, unapata kale ka neema ka akili kwamba hii ni accelerator, hii ni breki, hii ni clutch. Sasa ukiwasha inazindua mlio, unazindua akili kwa unaendesha huko. Sasa wewe unaendesha umeelewa, uombe Mungu isitokee changamoto, yaani usigonge shimo, isitokee gari zingine kukuovertake ovyo ovyo, yaani isitokee uende barabarani peke yako, maana wakati mwingine utaenda kulia, wakati mwingine kushoto, ila unaenda, si umezoea. Kwa sababu ya uzoefu wa udereva utaenda, lakini ikitokea shida inahitaji akili ya ziada, hauwezi, hauwezi. Kwa akili ni kitu kingine. Kwa hiyo Mwandishi anasema kila mtu azinie na mwanamke, malizieni kwa sauti, malizieni, maana anafanya jambo litakaloangamiza nafsi. Mungu atusaidie sana. Ndugu zangu wapendwa, ujana ni muda wa kuweka hazina. Hakuna muda mwingine kijana anaweza kuweka hazina, ama mwanadamu anaweza kuweka hazina, ni wakati wa ujana. Sasa sisi kama kanisa, sisi tunachukua ujana ni kuanzia miaka 18, miaka 18, na hasa tunakwenda 18 mpaka 42, wengine mpaka 45. Na ndio maana sisi kama kanisa letu la FPCT hatubatizi mtoto tukilingania na ile miaka 18. Sisi utoto tunauona unaisha kwenye miaka 12. Unaona tofauti wa mbele. Tunachukua picha Yesu Kristo akiwa na miaka 12 aliwahi kuhojiana na Mafarisayo. Mnakumbuka vizuri? Na maswali yake yalikuwa ni magumu. Mafarisayo kama wanasema, hii jamaa vipi? Kwa tunachukua kwamba mtoto akifikisha miaka 12 ameanza kupata nini? Ufahamu. Anaweza kalinda neno la Mungu kwenye moyo wake. Sisi tunabatiza watoto wa miaka 12. 11, 10 hatubatizi. FPCT hatubatizi mtoto wa miaka 11 kurudi nyuma, ni miaka 12 kwenda mbele, maana ameshaanza kujifahamu. Na kwenye umri huo wa miaka 12 kwenda mpaka 18, kama ni msichana chunga sana. Kuna wasichana wanaweza akabeba mimba kwenye umri huo. Ni kweli sio kweli? Usicheze ile sehemu Mungu aliyosema ni asili. Ile sehemu ni asili yako, itunze sana. Hiyo ndio heshima yako kwa mume wako, ndio heshima yako kwa mke wako. Mungu atusaidie sana. Ninawafundisha bila kuwahurumia, maana najua maisha niliyopitia mimi. Najua nisipoeleza bila kuwahurumia sitawaponyesha. Mungu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hebu fungua kitabu cha Ayubu 31 mstari wa kwanza. Na kabla hujasoma nizungumze kidogo, nina mambo kama mangapi niliweka hapa, yako matatu. Nilizungumza ujana ni nini? Nikaweka ujana ni umri wa kati wa binadamu. Ujana ni umri wa kati wa binadamu. Kwetu sisi tumeweka 18 mpaka 45, bado sisi kanisa tunatambua wewe ni kijana. Wataalamu wanasema kwenye miaka 45 kuna vitu wanaita IQ, yaani vinashuka, ule uwezo wa mtu kupambana, kufikiri sana, wanasema huwa unaanza kushuka. Lakini kwenye 18 kwenda juu mtu anapandisha ufahamu, uelewa, anabuni vitu. Lakini kufikia 45 wataalamu wanafikiri kwamba uwezo wa kufikiri sana unaanza kushuka, japokuwa kuna wengine wanaweza kwenda mpaka miaka 55. Lakini wataalamu wanasema 45 uwezo unaanza kushuka. Lakini ni kinyume cha mtoto na mzee. Yaani kijana ni kinyume cha mtoto na mzee. Ni lazima awe mtu aliye katika umri wa katikati, kati ya mtoto na kati ya mzee. Huyo ni kijana. Unaona? Ni umri wa mtu kuwa na nguvu. Ni umri wa mtu kuwa na nini? Ndio. Tusomee hiyo Ayubu 31. Tunapoandika nimeandika ujana ni nini? A ni umri wakati wa binadamu. B ni kinyume cha mtoto au mzee na mzee. C ni umri wa mtu kuwa na nguvu.
Ayubu mstari wa kwanza, Biblia inasema, nilifanya agano na macho yangu,
31 mstari wa kwanza. Nilifanya agano na macho yangu,
basi nawezaje kumwangalia msichana?
nawezaje kumwangalia msichana?
Kwani sehemu ya Mungu itokayo juu ingekuwa nini?
Kwani sehemu ya Mungu itokaye juu ingekuwa nini?
Na urithi wa Mwenyezi utokao juu?
Na urithi wa Mwenyezi utokao juu
Je, sio msiba kwa wasio haki,
sio msiba kwa wasio haki,
na hasara kwao watendao uovu?
na hasara kwa watendao uovu. Mstari wa tatu huo umeisha, ishia hapo.
Ndiyo.
Ayubu ni miongoni mwa watu Sana wanaosifiwa na Biblia kwa kumshinda Ibilisi. Tumpigie makofi. Ni miongoni mwa watu ambao tuna haki ya kujifunza kwao ushindi. Bwana asifiwe. Huyu mtu alijaribiwa kwa namna zote, na watu wengi wanafikiri alijaribiwa kwa magonjwa tu. Sasa anatoa siri ya ujana wake. Amefanya agano na nini? Amefanya agano na macho yake. Hebu soma kwa mstari nisikaharibu.
31 mstari wa kwanza. Nilifanya agano na macho yangu, basi nawezaje kumwangalia msichana?
Sasa swali, kwa hivyo kumwangalia msichana ni dhambi? Nawauliza vijana, kumwangalia msichana ni dhambi? Huyu alienda mbali, alienda mbali ya kuangalia. Kuangalia kuna sura nyingi, mnanielewa? Wasichana wana uwezo wa kuelewa sana kuliko wavulana. Wasichana, kama kijana amemwangalia kwenye sura ya mapenzi, mnaelewa hamuelewi? Haraka sana. Yaani mvulana amekuangalia, hata kanisani amekuangalia, lakini ukaona hiyo sura yake ni ya kimapenzi mapenzi, unaelewa huyu mvulana aliyeniangalia amenipenda. Sasa nawe unasema mimi naye simpendi, ni kuangalia. Lakini kuna mvulana mwingine anakuangalia na mnasema naye, unagundua macho haya ni ya kuniangalia tu kama wanadamu wanapoangalia watu wengine. Kwa Ayubu hakuzungumza kuangalia kwa kawaida, pana, alizungumza kuangalia kulikojaa tamaa, si ndio? Kulikojaa nini? Tamaa. Mungu atusaidie sana. Lakini chini anasema, mstari wa pili anasema maneno mazuri tena.
Mstari wa pili anasema, kwani sehemu ya Mungu itokayo juu ingekuwa nini?
Asante. Nimemwangalia msichana, nimewasha tamaa, nimeenda kufanya dhambi naye. Na mvulana, msichana hivyo hivyo amemwangalia mvulana, amefanya tamaa naye, ameenda kufanya dhambi naye. Hivi sehemu ya Mungu sasa ingekuwa nini? Ile hazina yako uliyoweka moyoni, si inafutika yote? Tendo moja la dhambi linafuta hazina yako yote uliyoweka mbinguni. Futwa, moyo wako unafutwa, moyo ulikuwa na amani, saa hiyo unajaa hofu. Unajaa nini? Hofu inatawala. Sasa nimefanya haya mambo, yamkini huyu kijana na ukimwi, yamkini Mungu wangu nilipata ukimwi, yamkini ni yaani, unaanza kuingia kwenye ulimwengu wa hofu. Na hofu ni nini? Ni dhambi. Mstari wa tatu anasemaje?
Mstari wa tatu, je, sio msiba kwa wasio haki na hasara kwao watendao uovu?
Safi kabisa. Ni msiba kwa wasio haki na hasara kwa watendao nini? Uovu. Jicho. Hapo nimeandika vitu vitatu vinavyoweza kumwangamiza mwanadamu. Nimeweka ni macho, ni masikio na nguvu. Hivi vitu ni hatari sana. Macho, masikio na nguvu, ule uwezo, nguvu ulionayo, uzima, ile kujisikia sikia, mwili unataka kusikia kitu fulani, nataka mwanamke, nataka mwanamume, na wewe unakubalia. Ufunge kamba, utaiti, funga, usikuendeshe. Sikiliza nikwambie, Jumapili moja nilihubiri nikasema hivi, kuna msichana kwetu alijifanya ni mkarimu, akawa na wagawia wasiovulana wote. Alipofika wakati wa kutaka kuolewa, nana kuoe, sikia moja kupitia, wote wakamwita malaya, amezeekea nyumbani. Na kwa sababu alianza malaya ni mdogo, hata hajazaa, kizazi kimeharibiwa, hakuna kuzaa. Ukifanya umalaya, mtoto wa kiume au wa kike unaweza usizae. Umalaya unaharibu, unakufanya wewe usizae. Tembea na mwanamke mazee, wewe bado ni kijana. Tembea na mwanaume makubwa, wewe bado ni msichana. Unaharibikiwa, hakuna kuzaa. Na wakati ukitaka kuolewa, hata kija mvulana kutoka Mbeya anaenda kuchumbia, akifika tu Kahama anaambiwa karibu mgeni, nimekaribia. Shida yako? Nimekuja kuoa. Unataka kumuoa nani? Nataka kumuoa fulani. Nisitaje jina, kuna tena nikapatia jina la mtu mmoja hapa. Hapo anza kunifukuza mchungaji amenitaja. Sitaji jina na mimi nikataa, sitaji sasa. Sitaji. Nasema tu. Sasa wakati wao umefika, anasema jina la msichana yule. Aliposema tu, kumbe yule aliyesema jina lake kwanza kutembea naye na anajua habari zake. Anamwambia hivi, kwa kweli ni sawa umekuja kutafuta mwanamke, lakini yule unataka kumuoa Mwenye uwezo wa kuvumilia kahaba, hata wewe msichana au mwanamke, mume wako akiwa anaenda kwenye umalaya, jamani, roho inauma haiumi? Inauma. Umeolewa na mwanaume awe wa kwako wewe, sio msikie kesho na fulani, kesho na fulani. Au ukimuuliza ni mwanaume bwana, mimi mwanaume naweza kuchukua mwanamke yote, imeandikwa wapi? Huo umalaya tu, mume mmoja mke mmoja. Huo ndio msingi wa Biblia. Hizo dini za wake zaidi ya moja ni dini za shetani. Mungu angekuwekea kwenye viungo vyako uwe na vinne. Yaani akija huyu anachukua sehemu yake na huyu sehemu yake na huyu sehemu yake. Lakini ulipewa sehemu moja na mwanaume sehemu moja. Maana yake mwanamume ni mmoja na mwanamke mmoja. Wengine wote mnafanya umalaya, na tumeona wanaofanya umalaya wote hawana nini? Hawana akili. Na kama hawana akili ni wewe, sio wewe. Wewe. Wewe ukienda kwenye umalaya wewe. Yaani wao mlioko hapa leo ukitongozwa ukaenda wewe nani? Semeni kwa sauti, wewe nani? Ukienda wewe mwewe. Mungu atusaidie sana. Na kama kuna vitu vinatesa wanadamu ni roho ya umalaya. Mungu atusaidie sana. Mathayo 5:27. Mathayo 5:27. Ayubu amesema yeye macho yake ameyazuia asiangalie mwanamke. Lakini Yesu yeye anaenda mbali. Anasema jicho likikukosesha fanyeje? Tusome tuone.
Mathayo 5:27. Mmesikia kwamba imenenwa usizini, lakini mimi nawaambia, kila mtu atazamaye mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini naye moyoni mwake. Jicho lako la kuume likikukosesha, ling'oe ulitupe mbali nawe, kwa maana ya kufaa kiungo chako kimoja kipotee, wala mwili wako mzima usitupwe katika jehanamu.
Ishara. Yesu ameenda mbali. Hebu soma mstari wa 27 mpaka 28.
Mmesikia kwamba imenenwa usizini.
Subiri kidogo. Nikiwa naongea na Msabato ninamwambia neno hili. Yesu hakuja kutangua Torati, Mathayo 5:17, bali kutimiliza. Sasa ukisema neno kutimiliza, unamaanisha unazungumza hotuba ya Yesu mlimani. Hotuba ya Yesu mlimani ina sura tatu. Ina sura ngapi? Sura tatu. Usisome mstari mmoja. Sasa wao wa Sabato wakisoma tu mstari kama Mathayo 5:17, kisome kako hapo. Kako hapo 5:17.
5:17. Msidhani ya kuwa nalikuja kuitangua Torati au manabii. La, sikuja kutangua bali kutimiliza.
Nenda na 18.
Kwa maana amin nawaambia, mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka, yodi moja wala nukta moja ya Torati haitaondoka hata yote yatimie.
Asante sana. Hapo ndipo anasema, si mnaona Yesu alisema Torati inaendelea, inaendelea, inaendelea. Ujinga. Yaani watu wamesoma mpaka PhD bado ni wajinga. Neno kama hilo lazima uende, kuna muktadha wa historia na kuna muktadha wa mwandishi. Mwandishi huyo hakuishia hapo. Huyu mwandishi ameandika sura zote tatu, sura ya 5, sura ya 6 na sura ya 7. Hiyo inaitwa hotuba ya Yesu mlimani. Ni lazima usome sura zote tatu ndio uelewe Yesu anasema nini juu ya hiyo sura ya 5 mstari 17 na 18. Yesu alikuja kufunika Torati, sio kuifuta. Alikuja kuifunika Torati, kuijaza, kuijazia Torati iliyokuwa inapungua. Haya ya makofi kwa Yesu, haleluya. Ndio lazima mtafahamu hayo. Yesu alikuja kujaza Torati. Hebu angalia hapo reference, nasema tuone kitabu gani? Reference. Sasa nataka kijana nikupandie vitu na hata kukutana na mashina yoyote, wewe ni mashina ya kusaga na kukoboa. Twende mwanangu. Warumi 10 mstari wa
Warumi 10 mstari wa 4.
4. Huo mstari unatoka kule kule, wao hauangalii.
Kwa maana Kristo ni mwisho wa
Kristo ni mwisho wa nini?
sheria,
Hilo wana akili kweli hawa jamaa. Twende.
ili kila aaminiye ahesabiwe haki.
Sasa kila aaminie nini? Kila aaminie Yesu, kila muamini Yesu ahesabiwe haki. Maana Yesu ndiye Torati. Kama kuna binadamu alitimiza Torati ni Yesu peke yake.
Sikiliza sasa hivi.
Mathayo 5:17. Msidhani ya kuwa nalikuja kuitangua Torati au manabii. La, sikuja kutangua bali kutimiliza.
Sasa anayetimiliza ni nani? Wengine wote hawakuitimiliza, haikujaa. Aliyejaza ni Yesu Kristo. Anaijazaje? Torati ni neno la rohoni, na ndio maana nikasema hivi, Torati wanaoizungumza wawe na uelewa. Torati maanake ni amri au sheria. Sheria za Kiyahudi, sheria za Israeli ni 613. Sasa tukitoa zile amri 10 zinakuwa 603. Sasa kwenye amri 10 Yesu alizirudia zote 9. Yaani hapo kwenye hotuba mlimani amezirudia zote 9. Kwa nini amri ya 4 hakuirudia? Ni kwa sababu amri ya 4 ilimhusu yeye. Ilimhusu maana yeye ndiye Sabato. Yeye ndiye nini? Yesu ni Bwana wa nini? Ni Mathayo 12:8. Mimi maandiko hapa nakupa tu nakugawia. Mathayo 12:8. Yeye ni Bwana wa nini? Wa Sabato. Maana yake yeye ndiye Sabato. Na Sabato Kiebrania ni Shabbat. Sabat yenye maana ya starehe, pumzika, si ndio? Sasa Mathayo 11:28 inasema, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitafanyaje? Akaiondoa pale amri ya nne, akasimama yeye. Kwa kila aminie Yesu, kila amini, sasa kila aminie anapata uzima wa nini? Kwa mkimwamini Yesu ni lazima hutazini, hutaiba, hutadharau Mungu wala baba yako, utawaheshimu baba na mama, yaani amri zote unazo. Sasa wamevunja amri za Mungu. Nani amezivunja? Ni za mti. Hizo amri ni za mti, tumeshika tukavunja. Hizo amri ni zime tena. Ukitaka kujua watu hawana ufahamu, Yeremia 31:31 soma pale tu. Yeremia 31:31 ni unabii anautoa.
Yeremia 31:31.
31.
Biblia inasema, angalia siku zinakuja, asema Bwana, nitakapofanya agano jipya na nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda,
Endelea.
si kwa mfano wa agano lile nililolifanya na baba zao katika siku ile nilipowashika mkono ili kuwatoa katika nchi ya Misri, ambalo agano langu hilo walilivunja, ingawa nalikuwa mume kwao, asema Bwana.
25. Yeremia anatoa unabii wa agano jipya litakuja, halitakuwa kama lile aliyoagana na baba zao katika mlima Sinai. Na Mungu, maagano yale aliyoagana na wana wa Israeli sio agano la mataifa. Mungu hakuagana na Misri wala Tanzania hata kidogo. Unakuta mtu anakuambia nimeshika sheria, wewe ni Myahudi? Sisi tunamshika Yesu, ndio sheria zote. Anasema lile agano walilivunja, hawakulitimiza. Sasa wewe utalitimiza? Ukisoma maandiko katika Wafilipi 4:13, nenda chap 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 chap. Sasa
Wafilipi 4:13 Biblia inasema, nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu.
anasema Mtume Paulo kwa sheria alishindwa, na ni mwanaume aliyetahiriwa siku ya 8, Myahudi tena Mwebrania wa Waebrania. Anasema nayaweza mambo yote katika yeye. Kwa sheria yalifanyaje? Yalishindikana. Kwa sheria yalimshinda. Paulo anakiri kama ni kushika sheria, yeye ni Torati, yeye ni Farisayo. Kwa kushika Torati yeye ni Farisayo, lakini yalimshinda. Ila alipopokea kipawa cha Roho Mtakatifu ambacho tumevuviwa na Yesu ili kituendeshe, anasema nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Wamevunja amri, wamevunja amri. Ni za mti au za mbao? Kama za mbao zimevunjwa, kama za mbao zimevunjwa, kama zimeandikwa mioyoni mwetu hatuwezi kuzivunja, maana Roho Mtakatifu anaziongoza. Ndio Bwana asifiwe. Haya, Mathayo 5:27. Nataka uone kitu fulani pale nikufundishe kwamba kwa nini Yesu alikuja kutimiliza, hakuja kutangua. 27 usome.
27. Mmesikia kwamba imenenwa usizini,
Mmesikia kwamba imenenwa usizini.
lakini mimi nawaambia, Kila mtu atazamaye mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini naye moyoni mwake.
Subiri. Sasa niwaulize, amri hiyo hiyo katika Torati inasema kila azinie na mwanamke. Sawa. Hapo usoma Mwanzo hapo na hapo.
Lakini na mimi nawaambia, kila mtu atazamaye mwanamke kwa kumtamani.
Mmesikia mstari wa 27.
27. Mmesikia kwamba imenenwa,
Subiri. Mmesikia kwamba imenenwa. Neno mmesikia imenenwa, anakoti Torati. Anakoti nini? Mmesikia imenenwa, twende usizini.
usizini. Lakini mimi nawaambia,
Subiri hapo. Mtu akizini kwenye Torati alifanywaje? Alipigwa nini? Ila mpaka wakamate watu wangapi? Mwanamke na nani? Hivi niwaulize, ni rahisi kukamata watu wanaozini? Mpaka hapo niwaulize, ni rahisi? Wanajichukulia tu kabodaboda, wanaenda kagongwa. Wanachukua kataksi hapo, wanaenda wapi? Alafu wanaenda gesti ile chochoro, utawakamata. Sasa Wayahudi walikuwa wanateseka, adhabu zingine walikuwa wanatoa adhabu zisizo sahihi, kama yule mwanamke mleta kwa kumuonea. Sasa Yesu anasemaje? Mmesikia. Fungueni ufahamu sasa muelewe maana ya Yesu kutimiliza Torati.
Lakini mimi nawaambia, kila mtu atazamaye mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini naye moyoni mwake.
Sasa niwaulize, sheria ngumu ni ipi? Hii sio sheria ngumu. Sasa wanajilete wao wana sheria. Sheria ngumu ni hii. Kule kule ili Torati kuhukumu mpaka uzini na ukamatwe, na ikiwezekana na mashahidi wawepo. Hii haihitaji shahidi. Hii sheria ya mlimani Yesu anakuja kutimiliza Torati haihitaji nani? Yenyewe ni wewe tu ndio shahidi wa maisha yako. Maana wakati unamwangalia mwanamke au mwanaume ukamtamani, ulimaliza hukumu wewe, yaani ulimaliza. Mbinguni ukanyagi, maana umemwangalia mwanamke kwa kufanyaje? Kwa kumtamani. Yaani hujazini naye. Sisi ndio tuna sheria ya kweli, tujipe makofi. Sisi ndio tuna sheria, wao hawana sheria. Hawana sheria. Nini? Kwa nini nimeketi hapa kwa muda kuendelea? Nataka nikuonyeshe kwamba Mkristo ndiye mwenye heshima kuliko watu wa dini wengine wote, na ndiye atakayerithi uzima wa milele. Utaniuliza imeandikwa wapi? Kwa kuwa wewe ni Mkristo, Wagalatia 3:28. Kwa kuwa wewe ni Mkristo, umekuwa uzao wa Ibrahimu na mrithi wa ahadi.
Wagalatia 3:28 27.
Anzia 27.
Maana ninyi nyote mliobatizwa katika Kristo
Ninyi nyote mliobatizwa katika Kristo mmemvaa Kristo.
mmemvaa Kristo. Hapana Myahudi wala Myunani, hapana mtumwa wala huru, hapana mtu mume wala mtu mke, maana ninyi nyote mmekuwa mmoja katika Kristo Yesu.
Hapana Myahudi wala Myunani, hapana mtumwa wala huru, hapana mtu mume wala mtu mke, maana ninyi nyote mmekuwa mmoja katika Kristo Yesu. Endelea 29.
Na kama ninyi ni wa Kristo,
Na kama ninyi ni wa Kristo, mnasikia vizuri? Hasemi na kama ninyi ni Wayahudi, na kama ninyi ni mataifa, hasemi. Haya, na kama ninyi ni wa Kristo, twende,
basi mmekuwa uzao wa Ibrahimu na warithi sawasawa na ahadi.
mmekuwa uzao wa Ibrahimu na warithi sawasawa. Makofi kwa Yesu Kristo, ameturithisha. Sasa leo hii msabata kuyumbishe, akugaragaze. Wewe una akili, una elimu tu, huwezi kugaragazwa na mtu wa Sabato. Alafu niwamegee siri, Jumanne Mungu akinijalia, saa 3 mfungue redio Uweso. Amenialika Msabato tukutane redioni. Yaani hilo vumbi lake mwanangu, hilo vumbi lake mwanangu. Aya, wewe una gani? Yaani aya zitafyatuka kichwani. Hamna kufungua fungua Biblia, zitafyatuka fyatuka tu. Aya, soma sehemu fulani, soma sehemu fulani, soma sehemu fulani, afu nisaidie unieleweshe. Afu mimi nakuwa kama sielewi. Yeye ndiye mwenye kazi. Na tamzuia usiongee mengi, muda ukatuishia. Jibu haraka haraka. Aya ya. Sikiza nikwambie, wakati Daudi anaambiwa Goliath atapewa mke, atapewa mke na mfalme, na kuoa kwa mfalme, wewe acha wewe. Ehe, na wewe unakuwa kafalme. Aliposikia unaoa kwa mfalme akasema mwanangu, akaenda kapiga push up kwanza nyingi. Piga push up, piga push up Daudi, piga push up, push up. Akatroti Daudi, akasema mimi naoa kwa mfalme eti. Fanya mazoezi, akashika. Aliposikia msuli umejaa, akaenda nipelekeni kwa mfalme. Mfalme naua Goliath. Mimi naua Goliath. Unaweza? Akaenda. Akasema napiga pigo hili moja litakuwa takatifu. Jamani, Daudi alipomaliza Goliath, wivu kapanda kwa Sauli tena nataka muue. Lakini toka hapo kaka zake na Daudi wakamsaliti. Kwa sasa mimi Goliath yuko Jumanne saa 3 usiku. Goliath yuko Jumanne saa ngapi? Na naanzia pale pale. Niko tusikilize. Maswali yangu ni yale yale. Si hapi nikihama anaweza kupata nafasi. Pale pale nakabia kwenye kaka. Nisaidie. Mimi ni mchungaji asiyeelewa. Mchungaji uchwala. Sielewi. Mimi sielewi, nisaidie. Kumbe ndani nimeweka hazina zaidi ya Daudi. Bwana asifiwe. Wanasema mtu wa Mungu namba moja lazima jiamini. Mimi nilipookoka niliagana na macho yangu kama Daudi, nikasema hivi, mimi sitafanya umalaya. Tarehe 10 mwezi wa 9 1989 mpaka leo hakuna nyau wala kenge. Sema jidai yako sinajifahamu. Lakini leo kuna wengine wanakora ziko hapa walikuwa guest, wengine wanatai wameniga kwa guest. Wewe nini wewe? Ukishasema wewe unamtumikia Kristo, Mungu anataka watakatifu. Bwana asifiwe. 25 sura ya 5 ya 6 na ya 7, Yesu anatimiliza torati kuitoa mwilini kuiweka wapi? Rohoni. Sema kuitoa mwilini kuiweka wapi? Ndio maana torati inaongozwa na Roho wa nani? Ezekieli 36 mstari wa Ezekieli 36 mstari wa 26 na 27.
Ezekieli 36 mstari wa 26 hadi 27. Nami nitawapa ninyi moyo mpya,
Nami nitawapa ninyi moyo mpya,
nami nitatia roho mpya ndani yenu,
nami nitatia roho mpya ndani yenu,
nami nitatoa moyo wa jiwe uliomo ndani ya mwili wenu,
nitatoa moyo wa jiwe ulioko ndani ya miili yenu,
nami nitawapa moyo wa nyama, nami nitatia roho yangu ndani yenu
nami nitawapa moyo wa nyama. Sikiliza point hapo. Hapo, sikiliza vizuri. Nami nitatia roho yangu ndani yenu.
na kuwaendesha katika sheria zangu.
Makofi kwa Yesu. Mwenye akili ameelewa. Nitakapotia roho ndani yenu, hiyo roho ambayo ni ya kwangu mimi Mungu, Roho Mtakatifu, itawaendesha katika sheria. Jamani, kimwilimwili hatuwezi. Huwezi kuniambia nishike sheria, tayaweza wapi? Nitazini, nitaiba. Lakini kama Roho Mtakatifu atakuwa ndani yangu, ataniendesha, ataniongoza, anitie kwenye kweli yote. Vijana, nipungie mkono namna hii kama nafahamu Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya. Sasa kwa sababu mnauelewa, hebu twende haraka haraka kwenye maandiko mengine chap chap. Twende Mathayo 13:12. Ili Mathayo ni Mithali. Twende
Mathayo
12 mpaka 13.
13:12 mpaka 13, Biblia inasema, kwa maana yeyote mwenye kitu atapewa, naye atazidishiwa tele, lakini yeyote asiye na kitu, hata kile alicho nacho atanyang'anywa.
Mnaona pointi hizo? Yeyote aliye na kitu ataongezewa. Maana kule kwenye hazina nini ya moyo wako, hazina nini uliotunza, utaongezewa. Na kama huna kabisa, na kale kadogo unafanyaje? Unanyang'anywa. Mungu atusaidie sana. Wakorintho wa kwanza 6:12 mpaka 20 ni maandiko mengi. Hebu wewe utasoma, andika 16, Wakorintho wa kwanza sura ya 6 mstari wa 12 mpaka wa 20.
Ila mimi niombe tusome mstari wa 17 na wa 18. Walioandika andikeni Wakorintho wa kwanza sura ya 6 mstari wa 12 mpaka wa 20. Muda wangu sio rafiki. Tusome mstari wa 17 mpaka 18.
Biblia inasema, lakini yeye aliyeumbwa na Bwana ni roho naye.
Rudia mstari wa 17, wende polepole ili yawaingia hapo watu. Twende.
Mstari wa 17, lakini yeye aliyeumbwa na Bwana
Yeye aliyeumbwa na Bwana ni roho naye.
ni roho naye. Ndio.
Sawa? Ni roho moja naye.
18, Ndiyo. Ikimbieni zinaa.
Tulia hapo kidogo. Ayubu alisema macho yake ameyazuia yasimwangalie nani? Mwanamke, asije akamtamani kufanya zinaa naye. Ayubu. Yesu amesema jicho likikukosesha fanyeje? Ung'oe. Ufanyeje? Hivi kweli tunang'oa? Ana maana twende hospitalini wang'oe? Alimaanisha maana yake ukate mawasiliano ya wewe na yule mwanamke yasiendelee. Na kama unaona tamaa inaendelea, ni wewe kuwafundisha hapa, jifunzeni kuimba. Hamjui hata kuimba ninyi. Unafikiri maombi yataondoa tamaa? Hapana. Hakuna kitu kinaondoa tamaa kama kumsifu Mungu, tena kwa wimbo wa kuabudu ule unaoujua wewe, hata wa nyimbo za wokovu. Imba, imba, malaika wanashuka, Mungu anakaribia, anaondoa yale maroho ya nini? Ya tamaa. Yesu ametumia neno gumu, na Paulo ametumia neno gumu. Ukiona mwanamke anakusonga songa au mwanamume anakusonga songa, amesema fanyeje? Amesema fanyeje? Maana yake katika vitu vyote mwanadamu anavyoweza kuangushwa navyo ambavyo ni dhambi, anaweza akavishinda amesimama. Ila zinaa, hakuna mwanaume wala mwanamke mwenye uwezo kumshinda ikianza kumfagaa. Hebu nacheza wewe, mtu anahonga gari, hii gari, shika funguo, kumbe amekudanganya, shika funguo, mnaenda kimaliza kazi, nipe funguo zangu. Anakuniga kidogo tu, nakupa funguo nikiondokee. Kwa Paulo anasema ikimbieni nini? Usikubali kuhojiana na mtu anayekutongoza. Hojiana na anayekuchumbia. Mwandishi mmoja akawa anatofautisha kutongoza na kuchumbia. Kuchumbia ni tendo la kuoa, kutongoza ni tendo la kudanganya ili utembee naye. Eti vijana mliokosa, nilikuwa namtongoza fulani nimuoe. Una akili, una matope? Unasema nilikuwa namchumbia, sio kumtongoza. Mungu atusaidie sana. Unachumbia na unayemchumbia huruhusiwi kutembea naye, ni marufuku. Kijana kama anakuchumbia nikwambia utembee naye, mwambie ndugu, umekosea na uchumba mimi naufuta leo. Wewe unataka tuoane, acha kumchezea. Mungu atusaidie sana. Paulo anasema ikimbieni zinaa, lakini kila anasemaje? Hamjui kama nyinyi ni hekalu la nani? Nasoma 18.
Ikimbieni zinaa. Kila dhambi aitendayo mwanadamu ni nje ya mwili wake,
Dhambi zozote tunazozitenda ni nje ya miili. Ehe, twende.
ila yeye afanyaye zinaa hutenda dhambi juu ya mwili wake mwenyewe.
Asante. Unajua sababu yake ni nini? Ukitembea na mwanaume au mwanamke, saa hiyo hiyo umekuwa mwili. Unaona hata hasara yake. Mimi nina siri nyingi, maana ninafanya counseling. Wasichana wengi sio wazima. Sitaji jina la mtu, sio wazima. Kila mtu anakuambia bwana, mimi aliyeharibu usichana wangu namfahamu ni fulani. Ulikuwa darasa la ngapi? Nilikuwa la saba. Kwa nini umsahau? Si mlikuwa msimejiunga kwa mwili? Hiyo huwezi kumsahau. Mnaniangalia nini? Ndio hivyo. Huwezi. Ukicheza hutamsahau. Hata ukiolewa unamdanganya mume wako, mimi ni bikira. Kwa kuwa mwanamume hajajua bikira, si bikira. Zamani ndio unajua, swaga twende. Ulikuwa bikira, sawa kwa twende. Ila wewe moyoni mwako na wewe unajidanganya. Sio wewe unajua. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba unafanya zinaa, unakuwa mwili mmoja na huyo kahaba. Ndio maana zinaa, Paulo anasema ikimbieni zinaa, msikubali zinaa, acha kabisa. Wanaozini ni mume na mke. Nifafanua kipindi kile kisema Wavulana na wasichana huwa hawazini, bali wanafanya uasherati. Tofauti ya uasherati na zinaa ni hii: wale vijana wafanya uasherati wao wanaweza kukubaliana wakawa mke na nini, wale wakashtuka kwamba bwana, tumetembea sasa mwaka mzima, mimi nimeamua sasa nikuoe wewe mwenyewe. Wenyewe wanaifuta ile ule uasherati, wanafanyaje? Wanaufuta. Ila kuzini, fulani na fulani ana mke na fulani na fulani ana mume, wakizini hawawezi kuifuta, maana ile ni ndoa kamili, wamezini kabisa, hawawezi kuoana. Na hata wakioana bado wanazini, si wanamume na mke mwingine wamemwacha. Ndio tofauti ya uasherati na nini na zinaa. Zinaa ni kati ya waliooa na kuolewa, uasherati ni kati ya kijana wa kiume na binti. Tumeelewana vizuri? Asante sana. Hebu tuende kwa haraka kidogo, Timotheo 1, Timotheo wa pili 1.
Timotheo wa pili
Sura ya 3 mstari wa kwanza.
sura ya 3 mstari wa kwanza. Biblia inasema, lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho,
Amen.
lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari.
Lakini fahamu neno hili ya kwamba siku za mwisho kutakuwa na nyakati za hatari.
Maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe,
Watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, wasio na shukurani, wasio safi, wasiopenda wakwao, wasiotaka kufanya suluhu, wasingiziaji, wasiojizuia, wakali, wasiopenda mema, wasaliti, wakaidi, wenye kujivuna,
wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, wasio na shukrani, wasio safi, wasiopenda wakwao, wasiotaka kufanya suluhu, wasingiziaji, wasiojizuia, wakali, wasiopenda mema, wasaliti, wakaidi, wenye kujivuna, wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu,
wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu, wenye mfano wa utauwa,
wenye mfano wa utauwa, lakini wakikana nguvu zake.
lakini wakikana nguvu zake.
Hao nao ujiepushe nao.
Hao nao ujiepushe nao.
Mstari wa 6.
Ndiyo mpaka wa 7.
Kwa maana katika hao wamo wale wajiingizao katika nyumba za watu
Nenda. Katika hao wamo wale wajiingizao katika nyumba za watu
na kuchukua mateka wanawake wajinga
na kuchukua mateka wanawake wajinga wenye mizigo ya dhambi,
wenye mizigo ya dhambi, waliochukuliwa na tamaa za namna nyingi,
waliochukuliwa na tamaa za namna nyingi,
wakijifunza siku zote,
wakijifunza siku zote
ila wasiweze kabisa kuufikia ujuzi wa kweli.
wasiweze kabisa kuufikia ujuzi wa kweli. Endelea. Kuna watu nawataka pale niwaone, kuna Yane na Yambre pale.
Mstari wa 8.
Mstari wa 8.
Na kama vile Yane na Yambre
Na kama vile Yane na Yambre
walivyopingana na Musa,
walivyopingana na Musa, vivyo hivyo na hawa
vivyo hivyo na hawa wanapingana na ile kweli.
wanapingana na ile kweli.
Ni watu walioharibika akili zao,
Ni watu walioharibika akili zao,
wamekataliwa kwa mambo ya imani,
wamekataliwa kwa mambo ya imani,
lakini hawataendelea sana, maana upumbavu wao utakuwa dhahiri kwa watu wote,
lakini hawataendelea sana, maana upumbavu wao utakuwa dhahiri kwa watu wote,
kama vile na upumbavu wa hao ulivyokuwa dhahiri.
kama vile na upumbavu wao hao ulivyokuwa dhahiri. Asante sana. Mtumishi wa Mungu Paulo anamwandikia Timotheo akimwambia umri wa hatari wa ujana. Umri wa hatari wa nini? Wa ujana, wa mtu kumkataa Mungu, kujipenda mwenyewe, kupenda fedha, kudharau, kiburi, majivuno. Si umri wa ujana jamani. Umri wa ujana ni umri wa hatari. Lakini anaenda mbele anasema ni watu wajinga na wanawake wajinga. Anatumia maneno hayo. Neno mwanamke, usifikiri ni mwanamke tu anabaki. Neno mwanamke lina tafsiri kubwa. Hata kanisa ni nini? Ni mwanamke. Nalo kanisa linaweza kufikia kwenye ujinga huu, na hasa kanisa la sasa ambalo katika Ufunuo linaitwa ni Laodikia. Hili kanisa la Laodikia, kanisa ambalo ndani yake lina uvuguvugu, lakini ndani yake lina moto, lina baridi, si baridi wala si nini, si moto, ni vuguvugu. Maana yake Mungu atalitapika. Ni kanisa lenye jeuri, kanisa lenye kiburi, kanisa lenye majivuno, likijihesabia haki mbele za Mungu wakati haki halina kabisa. Anasema Mmeikimbia Biblia, hamtaki kuisoma. Hayo mimi niliyasoma nikiwa na miaka karibia 15. Wewe hutaki kucheza na Biblia. Reference ya Yane na Yambre inaenda kitabu gani? Kutoka ngapi? Sasa tulie, usiende hata huko. Nimetaka nikuonyeshe tu kwamba Yane na Yambre utawajuaje. Unaenda unacheki reference yake, unaenda Kutoka 7 ngapi? Hawa ni wachawi wawili. Ni wachawi wawili walioshindana na Musa. Musa ametoa elimu, ameonyesha miujiza, wao hawakumwamini Musa, nao wakafanya miujiza ya uongo ya kichawi. Hao ndio akina Yane na nani? Yane na Yambre. Sasa utajuaje wakati uchezi na Biblia? Biblia unatakiwa ufanye rafiki, uhangaike huku na huku, Agano la Kale, Agano Jipya, ndipo uweze kujua kila andiko. Wewe uwe na mashaka nalo, ulithibitishe mara saba. Sio unasoma andiko moja unaanza na kuhubiri. Acha kuhubiri andiko moja. Soma andiko moja, nenda mambo ya Walawi, nenda Kutoka, nenda Hesabu, nenda Ufunuo, rudishwa na reference, uhakikishe nalielewa kwa mapana. Wangapi wananielewa ninachosema? Wangapi wameona hiyo reference ya Yane na Yambre kwenye Biblia zao? Nyosheni mikono hivi. Sasa hiyo ndio nakusaidia kijana, wewe ukapanue Biblia ikusaidie wewe, lakini haikusaidii wewe. Uone mimi Biblia ilinisaidia, sasa nakusaidia wewe. Maana hapa natengeneza wachungaji, natengeneza walimu, natengeneza wainjilisti, mitume na manabii. Mnaelewa vizuri? Lakini kama mnakataa, nikiondoka mimi kazi hii inabaki na hangaika. Mungu atusaidie sana. Mwisho niishie hapo. Nenda mstari wa 4, sura ya 4 hapo hapo mstari wa kwanza. Wewe unayesoma utasoma mstari wa kwanza mpaka wa 8. Ila mimi soma mstari wa kwanza mpaka wa pili.
Na kuagiza mbele za Mungu
Na kuagiza mbele za Mungu na mbele za Kristo Yesu
na mbele za Kristo Yesu atakayewahukumu walio hai na waliokufa,
atakaye wahukumu walio hai na waliokufa,
kwa kufunuliwa kwake na kwa ufalme wake, kwa kufunuliwa kwake na kwa ufalme wake.
kwa kufunuliwa kwake na kwa ufalme wake.
Lihubiri neno, uwe tayari wakati ukufaao na wakati usiokufaa.
Lihubiri neno, uwe tayari wakati ukufaa na wakati usiokufaa.
Karibia, kemea na kuonya kwa uvumilivu wote na mafundisho.
Karibia, kemea na kuonya kwa uvumilivu wote na mafundisho. Bwana asifiwe. Paulo anamwambia Timotheo kijana, anamwambia hakikisha unahubiri Injili, uyashike maagizo yangu. Mstari wa kwanza pale unasemaje?
Na kuagiza mbele za Mungu
Sikiliza maneno. Na kuagiza mbele za malaika
na mbele za Kristo Yesu,
na mbele za Kristo Yesu. Alimfunga kabisa na kuagiza malaika akiwa shahidi na Kristo akiwa shahidi kwamba wewe ni kijana na kutaka. Na mimi niseme leo Galilaya na wataka na waagiza. Mstari wa pili,
lihubiri neno.
na waagiza mkahubiri nini? Ninyi bado ni vijana, mna macho, mna masikio, mna nguvu. Mbona wazee tunahangaika na kuhubiri, nyinyi vijana mpo? Lazima msikie kuchemka, msikie kumtii Kristo. Usipotengeneza maisha yako bado ni kijana, nimesema hivi, uzeeni utakoma. Utakoma. Utakuwa mganga kienyeji au mzee muhuni. Kuna wazee niwakuta hapo stendi wanapiga debe mpaka leo, walikuwa ni vijana wamezeekea stendi. Unakuta mzee na umri zake kama kagoma, tena wengine wanamzidi umri, yuko oya mwanangu, oya tinde tinde, oya tinde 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 tinde, Isaka Isaka, amezeekea kwenye kupiga nini? Piga debe. Sasa na wewe ukikaa hivyo utafika huko unakotaka kufika. Mungu atusaidie sana. Mstari wa 8 anafanya maagano, anafanya wa 7 na wa 8, anafanya maagano Paulo anamwaga kijana.
Mstari wa 8,
Twende.
nimevipiga vita vilivyo vizuri
Sikiliza maneno haya. Nimevipiga vita vilivyo,
vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda.
mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda,
Baada ya hayo nimewekewa taji ya haki,
baada ya hayo nimewekewa taji ya haki ambayo Bwana mhukumu mwenye haki atanipa siku ile, wala si mimi tu,
ambayo Bwana mhukumu mwenye haki atanipa siku ile, wala si mimi tu, bali na watu wote pia waliopenda kufunuliwa kwake.
bali na watu wote pia waliopenda kufunuliwa kwake Kristo. Asante sana. Mtume Paulo anamwagiza kijana Timotheo, anampa maagizo ya kuhubiri Injili, lakini anamwambia karibia, Haleluya. Anasema si mimi tu, bali na wote watakaofanya kama haya niliyoyafanya. Kwa na mimi nasema wazi kwamba Paulo alikuwa anamjengea uwezo kijana Timotheo ajiwekee hazina ya uzeeni, lakini pia kanisa la Galilaya lilifundishwa kupitia Timotheo. Sasa hivi nashughulika na kurekodi vipindi redioni. Na rekodi sana na redio zote. Ukienda Radio Divine utakuta mahubiri yangu. Radio Kigoma kuna Radio Joy kuna mahubiri yangu. Ukienda redio Habari Maalum Arusha kuna mahubiri yangu. Ukija Uwezo kuna mahubiri yangu. Mimi hata kama